Hutakiwi kuwa na mawazo sana wala wasiwasi.
Sio kama na wasiwasi, lakini siamini hiki ambacho nimekisikia.
Mbele, siku zote adui huwa hatoki mbali. Mtu anayekufanyia ubaya anakuwaga ni mtu wa karibu sana. Kwa hiyo punguza hofu, mwanao atapona.
Sawa mganga, basi naomba nini nikatoe ndevu kama ulivyoniambia.
Sawa.
Mke wangu, unasema unaumwa? Acha masiara bwana. Unaona mtoto yale alionayo? Eh? Yaani na inavyoonekana muda wote anaondoka.
Mume wangu. Anakuanga muda wote unaongea ongea. Ale wewe mtoto wewe hali gani mpaka unataka kukatia tamaa mtoto kama hivi?
Kwani nasema vibaya? Nasema uongo? Uone? Mtoto watu sijui hata kimemkuta nini. Yaani mtoto wa jinsi alivyo ukimfanya tu hivi anaenda. Ukifanya hivi anaenda. Yaani inavyoonekana, yaani muda wote huyo anaondoka.
Mume wangu. Kwani ulikaa ndani kuchunguza wagonjwa watu, si ndio?
Hapana.
Haya, hivi unavyoongea kitokea mzazi wake akikusikia atakuchukuliaje?
Lakini si unaona kipindi anaingia?
Hata kama ni ukweli, angekuwa mtoto wako ungekatia tamaa kama hivi?
Hamna.
Sasa
Lakini hapana, hiyo hali alionayo sio nzuri.
sio kauli nzuri hizo bwana mume wangu, mimi sijapenda wala nini.
Kwani nimefanya kwani uongo? Uongo.
Hata kama ni ukweli, ndo kauli gani sasa hivi umeongelea mtoto wa watu?
Sijui hata mtoto watu kumkuta nini. Anapitia wakati mgumu. Yaani mtoto hata kutikisika tikisiki.
Yaani baada ukae hata umuombe Mungu kumwombea na mtoto wako. Hivi unajua kama ni mtoto wako nawe yule.
Ni mwanangu sawa, lakini hiyo hali alionayo da inatia huruma.
Acha bwana maneno kama hayo, mtende bwana. Mimi sitaki kusikia hizo kauli tena, sawa?
Yaani inavyoonekana. Basi.
Hapana bwana, hivi ingekuwa mtoto wako.
Ya bama tena.
Makila bwana, mimi sitaki kusikia tena hizo kauli.
Mke wangu naye. Umeona? Kwa kusema ni vibaya.
Nimekuita hapa
Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Kaka yako amempeleka mwanawe kwa mganga.
Shemeji, kusema ukweli hali ya mtoto sio mzuri. Tena sio mzuri hata kidogo. Yeye inafikia wakati mpaka nakata tamaa. Ila ninachokuomba shemeji yangu, jitahidi kukaa na dada yako, kwa sababu dada yako amekuwa ni mtu wa kulia kila wakati. Na haitaki kuwa vile. Jaribu kukaa naye, kumwelekeza, mkumbushe kwamba anatakiwa asome sana dua kwa ajili ya mtoto na sio kulia. Si umenielewa shemeji yangu?
Sawa shemeji, nimekuelewa. Lakini unavyosema unakata tamaa. Ukishakata tamaa wewe nani atapambana kuhusu swala lako la mtoto? Dada mwenyewe kama unavyomuona analialia tu. Wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa upambane, pambanie mwanao shemeji.
Ni kweli shemeji. Na ndio maana muda wote niko na mganga, muda wote nipo karibu na mwanangu kuhakikisha kwamba mpaka anakuwa sawa. Lakini nina imani kwa uwezo wa Mungu mwanangu atarudi kwenye hali yake. Na ndio maana sichoki.
Lengo ni kumshughulikia.
Sawa. Sasa tunafanyaje?
Mimi kwa upande wangu sina ninachoshindwa. Huu ni mchezo mdogo sana. Ila unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu hata yule kaka yako sio mtu mdogo.
Na ndio maana nimekuja kwako na kusikiliza tunafanyaje.
Sawa. Kama umenielewa, tuifanye kazi.
Nitajitahidi kwa hali na mali. Pia nashukuru shemeji yangu kwa sababu haujatuacha nyuma. Nashukuru pia kwa msaada wako na nakuomba uwe na moyo huo huo shemeji yangu.
Sawa shemeji. Unajua nyinyi ndio ndugu zangu, kwa hiyo mimi siwezi kuwatupa. Nitapambana mpaka tuone mwisho wa mtoto. Mimi na imani atapona. Na kuhusu swala la dada, mimi nitajitahidi asiwe analialia. Nitajitahidi sana shemeji.
Basi sawa shemeji.
Sawa.
Mimi ngoja niende ndani. Wewe nenda kaendelee kumtuliza dada yako. Sawa.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Hivi dada, wewe yaani umelizika nayo eh? Yaani kila siku tuko hapa, nguo moja, tunanuka majasho. Eh? Yule mtoto wenyewe sio wa kupona leo wala sio wa kupona kesho. Tutakaa hapa mpaka lini? Maisha ya nguo moja, mimi nishachoka.
Shamsia. Sasa unawezaje kuchoka lakini? Yaani unachoka kabisa hata mimi sijapona, unawezaje kuchoka kiasi hicho? Halafu wewe mtoto watu mbona mnamchukulia hivyo? Huyu mtoto atapona na mambo mengine yataendelea, na mimi pia nitatibiwa na nitarudi nyumbani. Huko mnakaa mnamwongelea vibaya mtoto watu, mnakuwa sio tabia nzuri, ndio mnapata dhambi.
Hivi wewe yaani unaichukuliaje? Kila siku na nguo moja. Yaani unanuka jasho mpaka mwenyewe unajiogopa.
Hivi na shemeji yako mna matatizo gani lakini? Yaani shemeji yako ametoka kuniambia neno muda sio mrefu. Yaani mmekuwa kama mmepangana, si ndio?
Sijamaanisha hivyo. Lakini tutakaa hapa mpaka lini? Eh?
Tutakaa hapa mpaka nitakapopona.
Ha! Wewe yule unajua lini? Yaani yule sio wa leo wala sio wa kesho.
Dada samani. Hivi kwani mtoto anasumbuliwa na nini? Na hali hiyo imemkuta muda gani?
Siwezi kukupa majibu kamili. Na je, una maana gani ya kuniuliza hivi?
Hapana, mimi nimeuliza tu kusudi kujua. Naweza nikawapa hata ushauri wa kimawazo tu.
Ushauri gani utakaonipa mimi ile hali wewe mwenyewe umemleta mkeo kwa mganga?
Ila sina nia mbaya kukuuliza hiyo. Nimeuliza tu kujua.
Sawa, matatizo mengine ni ya kifamilia. Inapaswa tumalize kifamilia. Na mganga angetaka ajulikane hayo, angekuja akaongea pale. Kaka. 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 Vipi? Upo sawa?
Niko sawa.
Atatibiwa na atapona, mambo mengine ataendelea. Na mimi pia nitatibiwa na nitapona, nitarudi nyumbani salama. Sasa mimi mnakuwa kama hivyo, mbona siwaelewi? Mbona mnapenda kumkatia tamaa mtoto wa watu?
Sio kumkatia tamaa hivyo umemwona? Mimi ndio nilomuona. Yaani yule pale hata dua wazazi wake tu haitoshi. Anatakiwa ukoo mzima mizizi yao yote. Inatakiwa wamfanyie dua. Yaani yule wa leo wa kesho.
Kwa hiyo ulivyomuona akakwambia kabisa mimi nakufa siponi, si ndio?
Utajuaje?
Acha ni maneno kama hayo bwana. Kwani kuna mtu alikuja hapa akabadilisha nguo? Mimi nimebadilisha nguo? Au nimesuka? Wote tulipokuja tulivyokaa kama hivyo. Yaani unalalamika, mimi sijakuwa cha kulalamika wewe hapo. Afu mtoto atapona tu.
Labda mnafurahia.
Yaani mimi nimependa kuumwa, si ndio? Basi kama mmetoka nyinyi ndani niacheni, mimi nitakaa peke yangu. Na tiba ikiisha mimi nitarudi nyumbani. Shamsia. Wewe Shamsia wewe. Shamsia. Vipi kwani sikuelewi? Afu mimi namchanganya wewe.
Kwa hali hiyo nipe ushauri. Wakati wewe mwenyewe una mawazo, nataka mtu wa kukushauri. Sijui unamwaza mkeo. Kwa hiyo.
Ah.
Dada, nini sasa unafanya? Kwani kila mtu akumuelezea matatizo yako? Wewe unamjua mbaya yako ni nani? Je, ungekaa kimya kuna mtu angekuhoji? Kwa nini dadangu unakuwa hivyo? Hapa ni kama hospitalini. Kila mtu anakuja na matatizo yake. Sio unaanza kumhadisia kila mtu. Sijapenda.
Sabra, kumbuka mimi ni mzazi. Yule ni mwanangu, kumwona katika hali ile naumia.
Hata kama najua yeye ni mzazi unaumia, lakini sio hivyo unajiliza. Kila mtu anakuona, hujui mtu atakuumizia wapi. Dada yangu, mbona upo hivyo dada yangu? Mimi sijakuzoea hivyo eti. Kwani ungekaa kimya pale kuna mtu angezidi kukuuliza maswali? Au hujui kwamba kimya ni jibu la mjinga?
Sabra, kumbuka mimi ni mzazi na yule ni mwanangu. Yuko katika hali ile, mimi nitakuwa katika hali gani?
Hata kama dada wewe ni mzazi ndio, lakini ndio kila mtu mwambie matatizo yako.
Sabra, naumia, nayapitia ujui na yananifika moyoni mwangu. Naomba uniache.
Dada bwana, unakera eti kila mtu ndio kila mtu muelezee matatizo yako kweli. Wewe unajua mbaya yako nani?
Huwezi jua wale wanaweza kunisaidia kitu gani.
Haya, kawaambia watakusaidia.